Mwenda, usimpige mwenzako.
Ukitaka Mwenda asipige wenzake, usiwe unampiga na wewe.
Nisimpige wakati anawapiga wenzake.
Sasa utamwambiaje kupiga wenzio sio vizuri wakati na wewe unampiga? Hujui kuwa Mwenda anaiga kutoka kwako?
Haya, mtaalamu Kiduchu, niambie ungefanya nini kama mdogo wako amekosa?
Unafikiri kwa nini Mwenda alitaka kumpiga mwenzake?
Sababu alikasirika.
Basi kuna haja ya kumfundisha kudhibiti hisia.
Mpira yangu.
Mwenda, hebu tupumue vizuri ili ujisikie vizuri tena. Vuta pumzi na mimi. Mwenda atajifunza zaidi akiona na wewe unafanya. Haya sasa, puliza hasira yako.
Mwenda ametulia.
Hivyo ndo jinsi unavyokabiliana na hasira au hisia yoyote mbaya.
Hujenga tabia hiyo hiyo kwa mtoto kama Mwenda. Kwani kugombana na Baraka mbele ya Mwenda lazima aige.
Na mkifanya mambo mazuri pia anajifunza.
Inawezekana eh? Basi kama Mwenda anaiga vitu vingi kutoka kwangu, itakuwa kazi yangu nichague aige nini.
Mwenda, kupiga wenzio sio vizuri eh? Nenda kamwambie Jema samahani.
Samalali.
Mwenda nakusikiliza.
Saa nyingine inabidi ujifanye mtoto ili kuonyesha jinsi watoto wazuri wanavyocheza, na pia kumsikiliza na kuitika hata kama bado hatumii maneno ya ukweli.
Ni kweli ndivyo alivyoandika kwenye daftari la Kibena. Mahusiano na watu yanakuza ubongo wa mtoto. Watoto wanajifunza kwa kuona wengine wanafanyaje. He.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!